Fukuza nini vile? Hatimaye kazi tumeimaliza. Bwana sijui ndo karudi au kalala kule kule, hata sielewi. Ila mimi nina furaha tu. He, huu ni shindi mimi jamani. Hatimaye mume wetu naye arudi nyumbani. Na uhakika atarudi tu. Maana kilichokuwa kinamfanya anakuwa busy kwenye ile nyumba ni yule mwanamke. Na yule mwanamke kasepa zake.
Arudi au amesharudi? Mbona kalala humu ndani? Yup, kajaa tele.
Hafadhali mwenzangu, niende nikaona nini, maana nina shida zangu kibao.
Wah, thubutu. Hehe. Ah. Mwanaume ana hasira na kashatoa onyo kabisa. Hakuna mtu wa kwenda kumwamsha wala kuongea naye wala kumfuata chumbani kwake. Mwenzio, jana nimepigwa mkofi huo kidogo nivunjike mguu. Usinione tu nimekaa hapa. Yaani ni ana hasira. Jana katugombeza na mke mkubwa hapa sebleni. Nyie si mliwahi kwenda kulala? He.
Hizo hasira zake azipeleke huko huko, sio ananiletea mimi. Mimi ndo nilimtuma wewe wanawake wengi au? Tena anikome. Na mimi naenda huko huko chumbani. Tena ukitoka wewe Zai, mimi ndo ninafuata. Nahitaji pesa ya kusuka hizi nywele. Nahitaji pesa, nina mahitaji yangu kibao. He, wewe. Vipi? Mbona kama unavizia vizia? Unataka nini? Kama ni Mwanahamisi yupo ndani. Ila nataka unieleze kwanza. Kwa nini nakupigia simu zangu upokei? Kwa nini nakutumia SMS zangu unijibu? Au niharibu kila kitu sasa hivi hapa? Au nimwite mume wetu? Eh?
Hapana, kwa kweli. Mimi ninataka kuongea na Mwanahamisi ujue.
Unataka kuongea na Mwanahamisi? Una shida kuongea na Mwanahamisi na kuuliza?
Ndiyo, nina shida kuongea na Mwanahamisi.
Kama unataka penzi lako lisingie kidudu mtu, namaanisha kwamba mimi nisitoboe siri kwa mume wetu, inabidi uwe na mimi na uwe na Mwanahamisi. Sasa unashtuka nini? Unashtuka nini?
Hapana, kwa kweli hilo halitawezekana.
Kama halitowezekana, basi nitoboe siri. Nimwambie mume wetu. Na uzuri mmoja kijana, najua mpaka unakoishi na nitamleta.
Hapana, kwa kweli naomba usifanye hivyo.
Kwa hiyo umenikubalia?
Iwe siri, lakini Mwanahamisi asijue chochote, unajua.
Ndiyo, itakuwa siri. Na hitaji pesa ya saluni. Unaweza ukanipatia? Nilikuwa nakuja chumbani kwako mume wangu, na shida na wewe na mazungumzo. Mume wangu, najua unanisikia vyema. Nilikuwa naomba, kwa kuwa Irene ameondoka, nilikuwa naomba mimi ndo niishi kwenye ile apartment pale.
We, nani amekwambia kwamba Irene ameondoka?
Najua tulimuona jana wakati anaondoka. Kwa hiyo mimi kama mke wako wa pili, sasa ni wakati wangu. Unakumbuka ahadi yako? Uliniahidi kwamba nitaishi peke yangu na utaninunulia gari. Kwa hiyo huu ndo wakati wako kutimiza ahadi yako, au unasemaje mume wangu?
Sina la kusema.
Mume wangu, naongea na wewe, una la kusema kivipi? Mke mkubwa ana kwake, alafu anafuata mimi. Ile nyumba pale inabidi iwe yangu, na mimi nataka niwe na kwangu.
Zai, naomba usinipigie kelele kabisa. Sitaki kabisa usumbufu mimi. Sijui unanielewa.
Sasa nimpige nani kelele wakati ni mume wangu? Hilo ni ombi langu. Mimi mbona bado nakupenda, lakini wewe umekaa mbali na mimi. Yaani umenibadilikia ghafla. Kwani wewe Irene ana nini na mimi nina nini? Mbona yule msichana ni wa kawaida sana? Kwani wewe unaonaje kwamba kama unataka utulivu, mimi na wewe tunaenda kuishi kwenye ile apartment, au wake zako wengine wanakaa huku, kwani kuna ubaya gani? Mume wangu, kumbuka ulivyokuwa unanipenda. Kumbuka mwanzo ulivyokuwa unanipenda. Lakini saizi yani umebadilisha kabisa upendo wetu.
Zainabu, tafadhali naomba uniache, nachelewa kazini.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Alafu nataka leo nije kazini kwako na mazungumzo na wewe. Yaani ningependa tule wote chakula cha mchana. Najua sasa hivi una mawazo, haupo sawa. Kwa hiyo nataka nikuondoe mawazo kidogo.
Tafadhali Zai, naomba usije kabisa, sihitaji kuonana na mtu yote yule.
Mimi nakuja. Wewe utaniona huko huko?
Mwenzetu, mbona umekaa sana huko nje? Kulikuwa kuna nini?
Hamna. Ah, nilikuwa tu nimekutana na huyu mama hapo nje wa jirani, hiyo nyumba hapo mbele, naye ni mbea kama nini.
Ye mama Amina au? Huyo mama ni mbea. Anasemaje?
Umbea tu. Eti anashangaa tunaishije humu ndani wanawake wanne na tunaelewana.
Ye amejuaje kama tunaelewana? Yaani haka mwanamke ni kambea. Emu achana nako bwana, kajinga jinga tu aka.
Mwenyewe nimekapotezea.
He, mwenzetu, umeshapendeza mara hii na umepata pia ya kusuka.
He, rafiki yangu. Hapana chezea Fatuma. Pesa ya kusuka nikose mimi?
Ah, siwezi kukuchezea rafiki yangu. Na unaenda wapi? Maana unavonukia.
Mambo ni huku tu. Kujirusha. Sasa mimi nitakaa humu ndani nasubiri nini wakati bwana kashatususa? Naenda zangu mtoko. Wewe mwenyewe si unaringa na hicho kibwana chako.
Twende wote basi.
Ningekuchukua Mwanahamisi, lakini si unajua tena mtu mwenyewe ndo kwanza naenda kuonana naye leo, nisije nikaonekane Mswahili bure.
Haya, mi nipo bwana, sina pa kwenda.
Bye.
He, inyi bado mmeamua mkae humu ndani kabisa yani. Mwenzetu, unaelekea wapi umependeza namna hiyo?
Ah, Mwanahamisi. Mi natoka kidogo bwana, naenda zangu kwa dada, nimechoka.
Sawa, mimi nipo.
Umependeza na unanukia vizuri. Ah, mbona unaniangalia hivyo jamani? Ina maana haujapenda nilivyokusifia au? Amna, mimi nipo sawa tu mbona.